Dozen Selection.
Inakuwaje Bongo Tanzania, mimi ni JP. Karibu sana Dozen Selection kuweza kuenjoy kinoma noma. I hope uko poa kuweza kuenjoy na niko na Frida Amani, Madam President. Inakuwaje?
Fresh wagwan.
Hongera sana.
Asante sana.
Una hasira nyingi sana.
Kwa nini sasa?
Sasa kama una rap kiasi hicho kuambia nyewe mamen nini?
Nisikilizeni kwa makini.
Si.
Mtajua hujui.
Bana, kwanza nataka nifahamu. 2021 imeonekana umeanza kwa spidi kwa ngoma kali kama hivi. Una plani gani na huu mwaka kwanza?
Plan ni zile zile, mafanikio ndio tunataka tuyafikie. Niko kwenye wakati ambao ni sahihi. Kila kinachoonekana ni kitu ambacho kiliplaniwa nyuma. So yes, that's the plan of 2021, ni kuendelea kudominate na kufanya vizuri kwa sababu tuna huo uwezo.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Frida, unajitaja kabisa wewe ni queen wa rap.
Yeah.
Lakini ukisikia mtu anakataa wewe sio queen wa rap, utasema nini?
Sisemi chochote hapa bali na roho yake. Truly.
Okay.
Mi sipo hapa kwa kubishana na mtu yeye. Mi nikisema queen of rap ni kwa sababu naamini hivyo, I am a queen of the rap.
Okay.
So sijali wao wanawaza nini au wanafikiria nini au wanataka nini, ni wao.
Okay.
Mimi kwenye upande wangu nimefanikisha ninachokitaka, ninavyojiita, nina uhakika nayo kwa sababu ya kazi ninazozifanya, how creative I can be, so yeah.
Okay. Sasa kuna feedback zote ambazo umezipata baada ya kuweza kuachia Madam President, labda kwa viongozi? Natamani kusikia hata mama pia ameshaisikia ama inakuwaje?
Okay, sasa hiyo kwa upande kidogo natamani hili swali ungeniuliza wiki inayofuata, sababu ndo nitakuwa na majibu mazuri ya kukupa. Lakini obviously ni wimbo ambao ni mzuri, target ilikuwa ni nzuri, kwa tusubirie majibu.
Okay.
Yeah.
Okay. Lakini simu zimeita sana yani.
Yaani tusubirie majibu. Ndio maana nakwambia nitamani kweli ungeniuliza wiki ijayo sababu ningekuwa na uwezo wa kukujibu vizuri zaidi hili swali.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Acha nikuulize, Rais wa Tanzania sasa hivi ni mwanamke.
Yeah.
Imekuinspire wewe pia hata siku moja kuwa kiongozi wa serikali?
Yeah. Always, always. Mi nilishawahi kusema, mimi zamani nilishaifanya interviews kibao, msho ukizitafuta utakutana nazo, nishawahi kusema mi ni mmoja wa watu tuna ndoto ya kuja kuwa rais.
Okay.
So of course, kwa muda fulani mtakuja kuniona nimeingia kwenye politics na inshallah Mungu anifungulie milango.
Okay.
Yeah.
Ile nchi itakuwa noma hiyo.
Ah, noma sana. We, me as a president, Matinga gwan.
Okay. Okay, sawa. Lakini pia nataka nifahamu ni tabia zipi ambazo Frida ameshindwa kuziacha kabisa, ama tabia moja ambayo Frida ameshindwa kuiacha kabisa. Anajaribu kuiacha lakini inamfuata tu bado.
Nakula sana kucha, sijui kwa nini. Yeah.
Okay.
Yaani nimepambana nayo sana. Yaani nikitoaga tu kucha zangu za bandia, zile za ndani zile zinakuwa zimeota fulani hivi.
Okay.
Ni kama wali maharage. We, hiyo tabia sijui kwa nini nashindwa kuiacha. Yeah.
Okay. Sawa. Frida, ulitokea BSS.
Yeah.
Ukisikia stori za kwamba BSS hawalipi nini, huwa zinakuboa kwa sababu ni sehemu ambayo ilimtambulisha Frida.
Okay. Obvious, mimi kiukweli ni sio mwongo, siingilii sana huko ndani kwa sababu siwezi kujua kwa nini kama ni hawalipi au wanalipa au nini. Yaani sijaingia deep kuhusiana na hiyo. Lakini yes, BSS ilinipa nafasi na naishukuru siku zote na nadhani hiyo ndio sehemu sahihi ya mimi kubakia. Kiukweli kabisa waga sijali vitu gani vinavyoendelea kuhusiana na BSS.
Okay.
As long as najua ni platform nzuri sana ya kusaidia vijana, so itaendelea kubakia kuwa kama platform nzuri hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unaenjoy wapi? Kutangaza, kuimba?
Mi napenda vyote. Mi naamini tumepewa masaa 24 duniani na kama kijana yoyote ndani ya masaa 24 usifanye kazi moja. Yaani you should be able to add more and more and more and more. Ukisikia mimi ni rapper, mimi ni mtangazaji, mimi ni brand influencer, I do all of that kwa sababu hatutakiwi kukaa sehemu moja na kufanya kitu chochote. Ukilala tu umri utaenda na utafikia level ambayo sasa utaanza kusumbua watu, utaanza kusumbua vijana sasa ambao wewe ulikuwa una hiyo nafasi na uliichezea.
Okay.
Yeah.
Sawa. Uchache wa wasanii wa kike kibongobongo hapa wanavyokuwa wanafanya makosa wanafungiwa na BASATA, unahisi ni sawa? Kwa nini wasipewe hata wanapewa elimu kidogo, kwa sababu ni wachache, wanapambana, wanakutana na changamoto kibao. Unahisi BASATA wanatakiwa kufungiwa wasanii wa kike kwa sababu ni wachache sana?
Okay, sitaizungumza sana kwenye upande tu wa wasanii wa kike kuwa wachache au kutokuwa wengi. Of course industry yetu inahitaji wasanii wa kike wengi sana. Kuhusiana na BASATA, mara nyingi wanafungia wanasema kuhusiana na morals. Kwamba watu wanakuwa wametoka nje ya morals. Lakini nadhani kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea vina level vilipita hata hizo habari za morals.
Wangefocus kwenye hivyo kama kweli wana deal na morals, lakini wa deal na kusupport art. Kwa wasichana ndo noma zaidi. Mziki sio kitu tu mtu ambacho anaweza akaamua akifanya leo na kikafanyika. Kuna investment kubwa, so ukimfungia anakuwa, imagine labda kwa mfano nitakutolea mfano Gigi, ndani ya investment ya miezi 6 alafu ukamfungia miezi 6, ni hasara kubwa sana, na investment yetu ni noma, ni kubwa kiukweli. So I think BASATA itizame kwa upande mwingine zaidi sana ili waweze kujua tunaipeleka wapi.
Okay.
Yeah.
Ngoma zako huwa unachora mwenyewe?
100%.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi itakupa ugumu sana kwa sababu hutaki kuandika yale maneno ya ukakasi sana.
Na mimi sio msanii wa kuandika kwa kasi, lakini pia nadhani sio sehemu yao wao kuniambia natakiwa niandikaje. Mimi ni msanii na nadhani art yangu ili izidi kuwa nzuri, I need kusimama kama msanii na niendelee kufanya kazi yangu. So na target yangu mimi I don't write for BASATA. I write kwa ajili ya mashabiki. So I'll always write kwa ajili ya mashabiki.
Okay.
Yeah.
Hauogopi?
Sio kuhusiana na kuogopa. Uoga unaletwa kwa ajili ya nini?
Uoga.
Kwa nini kuna kuwepo na uoga?
Uoga kutojiamini.
Uoga ni kuto kujiamini kitu gani unakifanya. So mimi kwa ninachokifanya na target yangu na najua kwamba kipi sio sahihi na kipi ni sahihi. Sihitaji kuwa na uoga.
Okay.
Yeah.
Kwa tuendelee hivi ubishi ubishi tu yani.
Sio ubishi, mimi sijabisha ujue. Unajua mara nyingi mtu akisema oh unabishana, ujue yeye ndo anabishana na wewe. Mimi sibishani. Nimekwambia imani yangu ni hii hapa, mtazamo wangu ni huu hapa kuhusiana na hili hapa.
Okay.
Na I don't do music kwa ajili ya BASATA. Mimi nafanya muziki kwa ajili ya mashabiki zangu.
Okay.
Na ninachokideliver kinabidi kiwafikie wao, kikae right na wao. So na mimi pia najua kipi ni kizuri na kipi sio kizuri kwao. Sitaweza tu nikaachia kitu ambacho wao najua hawatokipokea. So that's it. Yeah.
Okay. Sasa kuna kitu ambacho unahisi mashabiki zako bado hawajakipata kabisa kwa Frida. Ni kitu gani?
Nadhani nimewapa mashabiki zangu vitu vingi sana. Labda ngoma zangu mpya ambazo hazijatoka wazisubirie tu. Huu mwaka ngoma ni nyingi sana. You never know, maybe I might even release an album, you never know.
Okay.
Yeah.
Mimi nahisi kuna kitu kipo kabisa.
Kitu gani?
Hawajapatiwa kabisa.
Kitu gani hicho?
Hawajamwona Frida mikoani kabisa, wale wanakudai sana wa mikoani.
Ah, yes, kwenye shows of course. Na DMs zangu nyingi ni zinaulizaga hilo swali. Lakini mimi nataka ili nikifika kule, nifike in a very right way. So tusubiriane. Huu mwaka ndo plan. Na nashukuru Mungu, mwanzoni tulikuwa tunaogopa, even mimi na timu yangu zima like, hey, hizi plan zetu zitakuwa kweli na hii kwa sababu ndo tulianza kuhisi labda corona itarudi tena kama ilivyokuwa last year. Lakini obviously hatuna. So huu mwaka watusubiria vitu vizuri.
Okay.
Yeah, ndo kwanza umeanza mwezi wa 5.
Yeah, bado sana.
Yeah.
Slim, upo naye karibu kina mwanoma.
Yes.
Kazi zako anafanya nyingi sana.
Kabisa.
Tutegemea hata itafika time basi utakuwa nje pia Slim, kwa sababu pia kuna ile time kumefika Frida ana uwezo wa kufanya kitu kikubwa zaidi nje ya Slim.
Kivi sijaelewa swali.
Yaani kwamba awe nje na asifanye kazi tena na Slim, akafanya kazi na producer wengine kabisa na asirudi tena kwa Slim, kwa sababu watu wengine wanasema kwamba Slim anampendelea sana Frida kwenye ngoma zake. Akienda sehemu nyingine inakuwa kawaida sana.
Okay. Hiyo sehemu cha kwanza ni waongo kuhusiana na sehemu nyingine kwa kawaida. Lakini pia mimi nimeshafanya kazi na maproducer wengine wengi tu. Ngoma zangu zingine zimefanywa na maproducers wengine. Labda hii ya sasa hivi nilikuwa nayo ni Madam President, so amefanya Slim, na mimi Slim siku zote I always work with Slim. Sijioni nikiacha kutofanya, nikisema sifanyi kazi na Slim, huo ni uongo. Kwa sababu hata ngoma nitakaofanya na producer mwingine Slim ataipitia. Tukiachana na Slim kuwa producer, Slim ni kaka yangu.
Okay.
So kama kaka, kuna level ingine ambayo ya relationship tulikuwa nayo zaidi tu ya muziki. Kwa hiyo mimi na Slim hata kama tukisema hatuto rekodi, hatutoingia studio, hatutaachia ngoma, kuna yale mahusiano ambayo yatovunjika ya kaka na dada ambayo tulioko nayo. So we'll always have that thing. Yeah.
Unasikiaga watu wanakujaji wewe kama mtu aina gani?
Nadhani watu wanajaji vitu vingi ambavyo sio kweli. Yeah, yani wewe kitu unachohisi mimi ndo nilivyo ni uongo, sio kabisa.
Okay. Ushawahi kusikia kitu gani ambacho wewe mwenyewe unashangaa kweli?
Vingi tu, yani chochote kile unachoweza ukawa unahisi nilivyo. Kuna mtu anaweza akahisi Frida ni mgumu, mimi sio. Kuna mtu, yani kuna vitu vingi ambavyo wewe unadhani Frida ni Frida, sio. Wachache sana walonijua na ni blessing kwao pia kunifahamu.
Okay.
Ni tofauti. Ukiwauliza watakupa picha tofauti ya Frida Amani ni nani.
Okay.
Yeah.
Labda uchaguzi wako kwa marafiki unakuwaje? Unachagua rafiki wa aina gani?
Sasa ubaya mimi wenzangu wananiambiaga mimi sijui jinsi ya kuchagua marafiki, I have everybody. Lakini kuna wale watu ambao unajua kabisa huyu mtu yupo kwa ajili yangu. Ndio unakuta kina Slim, kina Mina Ali. Yani you know these people are there for me.
Okay.
So mi nachagua kwa wale watu, siangalii mazuri yao tu. Na mimi mwenyewe, je, kama Slim ana mabaya yake nitakuwa na uwezo wa kuya-accept? That's what I choose.
Okay.
Yeah.
Uko karibu sana na Mina. Unapata faida gani kuwa na Mina? Kwa sababu Mina
Hamna faida yoyote, hamna faida yoyote. Unataka kuniambia kuna faida gani? Hamna faida yoyote.
Okay.
Yeah.
Lakini mwanamke mwenzio pia anapambana pia kama wewe. Kuna acha kusema kwamba ana faida yoyote.
Sasa mbona unanilazimishia faida jamani? Hamna faida.
Kwamba muda wote mnakuwa wote nini, najua kuna vitu mnashauriana vya muhimu. Kuna faida ya kuwa na Mina kabisa anaiona.
Wewe unajua kuna faida ya kuwa na Mina. Basi wewe ndio unapata naye faida, mimi sina.
Okay.
Mimi na ni rafiki yangu sana. We are super close.
Okay.
Of course faida ni nyingi bana. Tunashauriana vitu vingi sana. Tunazungumza vitu vingi. Hamna kitu changu ambacho kimepita hadi akijua Mina.
Okay.
So obviously kuna faida.
Wanasemaga wanawake wakikaa pamoja lazima watagombana gombana sana. Nyewe mnajaribu kuficha vipi msifikie hatua hizo za kugombana?
Afu mi sidhani kama ishawahi kutokea tumegombana ile tumegombana tunagombania nini? Labda na hata kukuta tumegombana ni vitu vidogo vidogo, labda niliamka nikasahau kuosha vyombo. I will always be the problem. So labda hivyo, lakini hakuna hicho, yani hakuna hiyo, hatuna shida. We just good. Tuna zaidi ya urafiki kiukweli. Tuna level ingine ya friendship tuliokuwa nayo sisi.
Okay.
Yeah.
Sawa, unaamini kwamba ukitaka kufanya maandalizi ya ngoma mpya, album, EP, lazima ukisafiri hivi ndio inakuwa safi kabisa, kwamba ndio unakuwa uko sawa, utatengeneza kitu kizuri cha kitofauti?
Okay, mimi ili niweze kufanya kitu kizuri naangalia na mazingira yakoje, of course. So kwangu mimi sihitaji kusafiri as long as mazingira niliyopo yananiruhusu kufanya hiyo kazi. Kama kusafiri ni itakuwa ni part of the mazingira ambayo nayahitaji, then it's okay. Lakini naangalia tu niko comfortable kwenye sehemu niliyopo ili niweze kufanya kazi. Yeah.
Okay. Sawa, tumepiga story nyingi sana. Tumalize ba. Watanzania tunawaambia nini? Video tayari ishatoka, Madam President, wategemee nini pia?
Madam President iko out. Ni dope video. Ni very inspirational kwa mabinti, kijana yeyote, tizame kwa upande huo. Wewe unaweza ukawa rais kwenye michongo yako. Please go subscribe to my YouTube channel, Frida Amani. Utakutana na kazi zangu nyingine nyingi na nyingine ambazo zitazidi kutoka nyingi. Madam President ni moja wapo tu.
Okay.
Yeah.
Kuna mashabiki wale wa kiume bana sasa hivi kama vile wamepoa sana kwa sababu Frida kama vile kawaimbia wanawake wenzie.
Jamani, endelee kumuomba Mungu. Kuna sehemu yao pale wanaume. Hey, mko wapi mbona siwaoni?
Okay.
Na wao tu waimbe, kwani kuna ubaya jamani ukisema Frida feels like Mama Samia? Unabadilisha tu, tuwe mtujiongeze kidogo jamani.
Okay.
Hatushindwi, yeah.
Asante kwa muda wako.
Asante sana.